Alhamdulillahi alladhi arsala ilaina sayyidana Muhammadan bin Abdillah liyukhrijana min adh-dhulumati ila an-nur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Shukurani kamilifu twazielekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametutumia bwanetu Muhammadin mja wake kuja kututoa binadamu walimwenguni kwenye giza kutupeleka kwenye mwanga, na twakubali kwa roho na kutomoka kwa ulimi ya kwamba hakuna Allah apasaye kuabudiwa kwa uhaki ila Mwenyezi Mungu mmoja. Shahada ya pili ni kushuhudia katika roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mja wa Mwenyezi Mungu, rehma nyingi na amani zimwendee na ali zake na masaba zake wote kwa jumla. Naam, maudhui yetu ya leo twatamani kuwakumbusha Waislamu ili wawe wanashukuru neema, ni'matul Islam, na tukaonesha kwamba tutaizungumzia kitu kinaitwa tuba, tuba liman hudiya ila dini rabbihi lislam. Furaha ni ya yule ambaye kabahatikiwa kuwa na uongozi, kuongozwa kwenye dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu. Kwa hivi inshallah taala twataka kuwafahamisha wasikilizaji wetu wapenzi leo kuhusu furaha. Tuba liman hudiya ila dini rabbihi lislam, furaha ni ya huyo ambaye ameongozwa kwenye dini ya Mola wake, dini ya Uislamu. Kwa sababu gani Waislamu? Inamaanisha kwamba hii dini ya Uislamu ni neema impatikana kwetu sisi. Fa inna a'dhama ni'mati husilat lakum, neema kubwa ambayo imepatikana kwenu ninyi. Wa afdala sharafin huztumuhu, na sharafu bora zaidi kuliko zote mliokusanya. Wa akbara minnatin ufiqtum laha, na neema kubwa, zema kubwa kuliko zote mlioafikiwa kwayo. Wa ajallu maksabin fuztum bihi, na ile uchumi yenye kuheshimika kuliko uchumi zote mumefaulu umati Muhammadin, warabihtumu, na mmepata faida kubwa. An hadakum rabbukum, ni kule Mola wenu kuwaongozeni, liitinaqi dini lislam, kuweza kuipokea dini yake ya Uislamu. Hili ni jambo kubwa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi mnaonisikiza, mnaonifuata kwa muda kama hunu, eleweni ya kwamba ukiwa wewe umepata bahati ya kuwa Muislamu, hii ni neema kubwa. Shukuru Mungu, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona umepata neema ya Uislamu. Ndio kwa maana nikasema tunazungumzia furaha kwa yule mwanadamu aliyoongozwa kwenye dini ya Allah akaipata Uislamu. Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kuleta Uislamu duniani kwa viumbe vyake, waja wake, ilikuwa ni karama kubwa, ni kuwakirimu, yani anakirimu waja wake kwa kuwaletea Uislamu. Uislamu al-istislam bi awamirillah, ni kule kujisalimisha kwa zile maamrisho za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kujisalimisha kwa zile amri, wa ijtinabu nawahihi, na kukalia mbali kabisa na yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile ndio huitwa Uislamu. Kwa hivi Wengi duniani hapa wenye kuharibikiwa, wenye kufanya ufisadi hasa hasa ni hao ambao hawana maelekezo ya Uislamu. Leo kama kuna wadrogere wengi, walevi wengi, wa malaya wengi, waasherati wengi, kila uchafu ni kwa sababu ya kuenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. Yote hayo Uislamu imeyapiga marufuku: madroge, bangi, ulevi, umalaya, usharati, uchafu, hizo zote Uislamu inazipiga marufuku. Na pindi watu watakapokumbatia machafuko kama yale, ndiyo miji inaharibika, generation zote zinaharibika, mambo yanaharibika popote pale ambapo watakumbatia machafuko kama yale. Lakini Uislamu, ikiwa sisi tutauheshimu Uislamu na kufata maelekezi ya Kiislamu, basi dunia ingeboreka mpaka siku ya Kiyama. Lakini kinyume chake kuna watu sasa wana maadili ya kishaitania na kupokea uharibifu zote kama zile. Wa akramakum fakuntum min ahli liman, Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu akaweza kuwakirimu mkawa ni ahlul iman. Ahlul iman yataka kushukuru baada ya kuwa Muislamu kisha ukapata imani. Imani ni jambo lingine Waislamu, na Uislamu ni jambo lingine, ni mambo mawili tofauti, kwa sababu katika surati Hujurat pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojibia Waarabu zama zile wamempokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqalat al-a'rabu amanna, Waarabu walisema tumeamini sisi, tumekuwa na imani. Jibrilu alayhi salam, aminu samawati wal ardi, akateremka akaleta aya akasema, qul, Bwana Mtume waambie hawa, lam tu'minu, waambie hawa hawajaamini. Waqalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walamma yadkhuli al-imanu fi qulubikum. Jibril akamwambia Mtume, waambie hawa hawajaamini wala haijaingia imani katika, bal qulu aslamna, semeni tumesilimu. Waqalat al-a'rabu amanna, lakini Mwenyezi Mungu alisema hawajaamini, wamesilimu. Bal qulu aslamna, semeni tumesilimu, wala hamujaamini ninyi. Hili ilikuwa ni kuonesha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Uislamu uko pale, ni neema kwetu sisi. Ukishakuwa Muislamu, yataka sasa ujaze Uislamu wako na af'alul khairat, af'alul imani, matendo inayoleta madalili za kuwa una imani. Na imani inayotafsirika hapa ni kuonesha Uislamu kisha kuupata, yataka ufaye matendo ya Uislamu. Utazipata wapi? Utazipata kuna arkanul Islam, nguzo za Uislamu, uzizingatie vizuri ili uboreshe Uislamu wako. Kuna na arkanul iman, arkanul Islamu khamsa na arkanul imani sita. Hao ndio yanajenga Uislamu na imani. Jambo la kwanza katika arkanul Islam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pale umekuwa sasa miongoni mwa Waislamu kwa nguzo moja. Nguzo ya pili wa iqamu sala, nguzo ya tatu wa itau zaka, nguzo ya nne wa saumu Ramadhan, nguzo ya tano wa hijjul baiti man istata ilayhi sabila, man istata'ta ilayhi sabila. Hizi umekuwa wewe ni Muislamu kwa vipengele ya nguzo tano. Kinyume cha hapo Uislamu wako ni wa kubambanya tu. Haitoshi umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kunakuwa arkanul iman, an tu'mina billah Wa malaikatihi wa kutubihi, Allah muamini kwamba yupo na uwezo wake yupo zote, na malaika uamini wapo, wa malaikatihi wa kutubihi, zitabu zilizoteremuka samawia zote uamini wewe, wa rusulihi, mitumi yake aliowatuma hapa duniani kuja kutangaza kalimatu tauhidi la ilaha illallah, kufanya dawa, wote waamini. Wa rusulihi wal yaumil akhiri, waamini siku ya mwisho, siku ya kiyama kwamba kipo. Zote hizo ni katika imani bil qadari khairi wa shari min Allah taala, na kadari zile za khairi na shari zote wewe ndio zile arkanul imani sita. Kwa hivyo kwa kupata hiyo neema ya kuwa Muislamu ni kuheshimisha vitu kama vile. Ndio kwa maana twataka kuwafahamisha Waislamu, usiwe Muislamu wa kubambanya, usiwe Uislamu wa mguu moja ndani mguu mwingine nje. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi hivyo. Allah atuamrisha katika Qur'ani yake akisema, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, nyinyi ambao mumeitwa kwa jina la imani, enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu kwa nia kamili. Ingia katika Uislamu kwa kukubali sheria zake zote, maamrisho yake, mipangilio yote ya Uislamu. Wewe ingia, usiwe mguu moja nje ingine ndani. Mara wakati mwingine wewe ni Muislamu, wakati mwingine hufanani kama Waislamu. La, ukiwa Muislamu udkhulu fi silmi kafa, kwa kukubali yote ambayo Mwenyezi Mungu anayataka na kukatazika na yote ambayo hayataki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shaitani asiwadanganyeni mkafata hatua zake na mwenendo wake. Malengo ya shetani ni kuwaita katika moto wa Jahannam, na malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuita waja wake kwa kuwapa msamaha na rahma. Udkhulu fi silmi kafatan. Kwa hivyo haitai kuwa Muislamu wa kubambanya bambanya tu, la. Ukiwa Muislamu fuata Uislamu, sio mara nyingine wakuone kama wewe umekuwa na picha ya ukafiri, mara umekuwa na picha ya wafasiki. La, ukiwa Muislamu kubali kuwa Muislamu ili tupate ile karama ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nayo, wa akramakum fakuntum min ahli al-iman wa jammalakum fa'amiltum bi shari'atihi ila inqidai al-ajali, na akawafanyia ubora, akawafanya muwe watu wazuri ambao mnatumia sasa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka nyakati zako zitakapomalizika, ila almamati, yani ila almamati, mpaka wakati unafikiwa na kifo. Hapo tayari ulikuwa unatumia sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo ni jambo ambalo kwamba inabidi kila mtu kulizingatia, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa maana maisha ya mwanadamu kinyume na kutofuata malezi au maelekezi ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, elewa vizuri, wewe umepotea njia, umepotea njia kabisa. Faarifu qadra hadhihi ni'mati aljalila, inataka tujue uzito kiasi ya neema kama hii, ni'matul hidayat lilislam, neema ya kupata hidaya ya Uislamu. Wetizama, ikiwa mtu atataka kufata hidaya ya Kiislamu, Uislamu unatufundisha nini katika uongozi wake? Bwana Mtume anasema nini? Anasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, yule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu tayari yeye amekuwa na imani, amkirimu mgeni wake, amkirimu mgeni wake. Ina maana hapa Uislamu inatufundisha sisi haifai kudharau mgeni anapokutembelea.
Hili jambo alilifundisha Bwana Mtume kitambo. Leo wewe Muislamu unapojituma leo, yaani unajituma tabia zako mbovu ya kutomkirimu mgeni kwa hali ile yoyote, ni wewe ndo unajituma tabia mbaya, lakini sio mafundisho ya Kiislamu. Hapo kwanza ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, Bwana Mtume hakuishia hapo kwa ukirimu wageni, akasema tena, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyukrimu jarahu fala yu'dhi jarahu. Man kana yu'minu billahi, inamaanisha kwamba umepata imani tayari, wewe una imani tayari. Sasa ikiwa umehakikisha una imani, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, basi ikiwa wewe umemwamini Mwenyezi Mungu usimuudhi jirani wako. Huo ndio Uislamu ambao Mwenyezi Mungu anasema ni'matul hidayati lilislam, neema hiyo ya uongozi ya Uislamu, hidaya ya Kiislamu inataka tujue uzito wake, tusidharau yale maadili. Jirani wako usimuudhi. Aweza kukuudhi wewe, lakini jifundishe kwamba wewe usimuudhi kwa njia zozote, ili upate kuenenda na maadili ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, hakukomea hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Angalia falsafa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, mtu yule ni Muislamu ameamini Mwenyezi Mungu, yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, yani siku ya mwisho, basi anapozungumza mazungumzo iwe mazungumzo ya kheri. Wewe Muislamu mwanaume, Muislamu mwanamke, binti, kijana, wakati unapotamani kuzungumza, wataka kuzungumza maneno, wewe chunguza wataka kuzungumza maneno gani, isiwe ya kuudhi watu, iwe ni maneno ya kheri, maneno ya kheri. Umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kila mara ukitamani kuzungumza, zungumza maneno ya kheri. Huyu ni Bwana Mtume atuelekeza, si atufundisha, ndio mafundisho ya Hidayatul Islam. Pia ni neema. Ndio unaona wengi wenye kukosea kosea sana, waweza kuwa wewe ni Muislamu lakini hauenendi kwa mafunzo ya Kiislamu, hidaya wewe huna, na jina lako Abubakari, mara Uthmani, tena majina ya masahaba bwana, Omar, Ali, majina makubwa makubwa ya masahaba, lakini wewe uko nje kabisa ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wanadai kuwa katika nasaba ya Waislamu wa 1800, 30, 1800, 1900, yani babu zake ndo walikuwa Waislamu. Wallahi wale walifanya dini, ikiwa wewe hutafanya dini, wewe si miongoni mwao, hata kama ni nasaba yako. Hii habari ya kusema sisi bwana ndio Waislamu wa aslia hapa, sisi babu zetu. La, babu zenu walifanya, nyinyi mumefanya nini? Babu zenu walikuwa na aqwalul khairat, maneno ambayo ya kheri, aqwalul mufida, maneno ambayo ilikuwa inaleta faida. Leo sasa, japokuwa unadai wale, twataka kuona wewe ulienenda kwa mwenendo wao au umeharibika wewe. Kwa hivyo inabidi kuangalia kwamba mtu ni Muislamu kweli, malezi yako umelelewa Hidayatul Islam. Ndio hapo tukasema neema, mada yetu neema ya mtu kuongozwa katika dini ya Mola wake, naye ni dini ya Islam. Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote ambao wanaonifuata kunisikiza katika darsa hii, ni kwamba Bwana Mtume katika nukta ya tatu alisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yaqul khaira au liyasmut.
Ukiona mazungumzo yako hautasema kheri, ni bora zaidi unyamaze basi, kwa sababu jambo ambalo hukusema watu hawawezi kukutafsiri kwa ubaya wala kwa uzuri. Hukusema wewe basi. Ukigundua mimi hapa nikizungumza nitazungumza mambo ya kuudhi watu au nitazungumza mambo yatakera watu, kuliko kuzungumza, kuliko kusema, basi nyamaza. Haya ndio mafundisho aliyotufunza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni'matul hidayati lislam wastamsiku ma ishtum bihadhihi rahmati tayyiba, shikamaneni maadamu bado mungali na maisha. Muislamu kama bado bahati ya kuishi unayo, basi inabidi kushikamana na hii rahma ambayo ni nzuri. Rahma ambayo ni nzuri ni nini Muislamu? Rahma nzuri ni hiyo wewe kuwa Muislamu. Wakunu biha farihin, na mfurahie hiyo Uislamu. Utaona mtu ni Muislamu lakini hana furaha na Uislamu wake, wala hataki hata kufanana Muislamu, lakini chini chini anakuambia yeye ni Muislamu, lakini hataki hata kuonekana na alama ya Kiislamu. Mara saa nyingine maisha yake yote hajawahi kuvaa kofia wala hajawahi hata kuvaa kanzu wakati fulani, kujua zile alama alama za kuwa Muislamu kitabia wala na mavazi. Ni mtu tu iko hapo, lakini anakuambia yeye ni Muislamu mzalendo. La sivyo, ni kwamba inabidi kufurahia Uislamu na harakati zake. Uwe Muislamu na ufurahie Uislamu pamoja na harakati za Kiislamu, umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ya kwanza. Pili, wali ahkamiha, ufurahie pia sheria za Kiislamu. Ikiwa wanasema uswali swala tano, swali, furahia swala. Kutoa zaka, ujikute ndani ya raha, ikiwa milki yako wewe, milki yani ile milki yako inatosha kutoa zaka, kiwango kimeenea, toa. Una mbuzi zako zinafikia kiwango ya kutoa zakatul mali, toa. Una mapesa yako inafikia kiwango ya kutoa zakatul mali, toa. Una mifugo fulani mbalimbali au makulima yenye kufikia kiwango niswabu ya kutolea zaka, toa. Umati Muhammadi, yani ufurahie ile sheria. Wali ahkamiha mutaallimina wa amilina, na ujifundishe kuujua Uislamu na utumikie Uislamu, umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Uislamu inataka kuutumikia, Uislamu inataka kuusoma. Tusiwe Waislamu wajinga. Vipi wewe ni Muislamu alafu ufundishwe Uislamu school na usiujue, na wewe ni Muislamu unadai kuwa mzalendo, hujui kusoma Suratul Fatiha, hujui dua ya kuingia chooni, hujui dua ya baada ya kushika udhu, hujui dua ya kuingia msikitini, hujui dua, unakwenda kusoma Uislamu skuli. Ile ni aibu. Kuna aibu zingine sio tu kutembea uchi barabarani, hapana. Kuna aibu zingine unaweza vaa makanzu, ukavaa makofia na vitenge, ukavaa mashariati, lakini una aibu ya ujinga ya kutojua dini yako. Ndio kufurahia Uislamu inabidi kufurahia sheria zake, kufurahia hiyo Qur'ani na uisome na uitumikie, yani ufanyie kazi. Ule ndio Uislamu ambao tunapenda kuwafahamisha wasikilizaji wetu wapenzi ya kwamba Uislamu ndio huo ambao unabidi tunaufurahia kwa kuweza kufuata sheria zake, tuzipende zile sheria ambazo ni Qur'ani, tusome, tuifahamu, tusiwe Waislamu wajinga wasioelewa. Yani utakapokuwa Muislamu usiojielewa katika maelekezi yako ya kidini, wallahi unakuwa wewe uko katika hasara. Muhsinina ghaira musiin, tuwe Waislamu muhsinina, wenye kufanya uzuri, wenye kufanya mambo mema, tusiwe musiina, tabia za uharibifu za kufanya mambo machafu maovu, makero tu. Pita barabarani, sifa yako Iwe ni manukato ya miski kwa wale wasiokuwa Waislamu. Isiwe wewe Muislamu ndio mwizi ya kuku za watu, wewe Muislamu ndio mwenye kubomoa duka za watu, wewe Muislamu ndio jambazi. Zile sio sifa za Kiislamu. Wewe Muislamu ndio muuaji, wewe ndio coupeur de route. Muislamu hafai kuwa na hizo tabia. Uislamu ambao tunaushukuru kuwa ni neema kwa walimwengu, Uislamu kufika katika, Uislamu ukiingia katika miji ndio amani. Haiwezekani Uislamu iingie katika vitongoji alafu ionekane kuna kosa usalama hapo, itakuwa sio Uislamu ambao Mwenyezi Mungu alipenda waja wake wa ufuate alioleta Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Uislamu utafika kwenye vitongoji alafu vitongoji hivyo vikose amani na usalama, ile sio Uislamu. Nakataa kabisa katu. Je refuse catégoriquement que Uislamu iingie katika vitongoji alafu vitongoji hivyo vikose amani na usalama, itakuwa sio Uislamu, kwa sababu Uislamu inatufundisha kwa jumla, wakunu biha farihin, muwe Waislamu na ufurahia Uislamu, wali ahkamiha mutaallimina waamilina muhsinina ghaira musiin, muwe tu watu wa kufanya mazuri. Kwa hivyo huo ndio Uislamu. Qad sahha ani nabiyikum sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala idha ahsana ahadukum islamahu fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu bi'ashri amthaliha ila sab'i mi'ati dhi'fi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahimiza ummati wake ya kwamba pindi Muislamu yoyote atakayefanya Uislamu wake uzuri, yani akawa muhsin fi islamihi, muhsin fi islamihi, mtu unafanya uzuri katika Uislamu wako, Bwana Mtume anakuahidi vizuri kwamba Muislamu kama huyo, fa kullu hasanatin ya'maluha, kila uzuri wowote mema anaofanya moja tu, tuktabu biashri amthaliha, inaandikwa mara 10. Mfano ya uzuri moja tu mara 10, kuanza hapo 10 ila sabimiati dhaifi, mpaka nyongeza ya 700, de e o 700. Angalia uzito kama huo umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hapa tulitamani kuwakumbusha Waislamu, wallahi nafasi kuna Uislamu na Waislamu, mahala pale kunakuwa amani na usalama, na kukikosa usalama, wale watu watakuwa hawakutumia Uislamu ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuja nao duniani katika walimwengu, itakuwa hawakutumia Uislamu. Nina imani na naamini na nahakikisha tena nina uhakika, vitongoji vyovyote, miji yoyote, jimbo zozote, jamhuri zozote ambazo zitakuwa na bahati ya kupokea Uislamu, bila shaka ni amani na usalama. Na ikikosa usalama itakuwa sio huo Uislamu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweza kukuja nao. Jaa bidini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli, dini ambao ni ya uhaki na inatangaza usalama na amani ndio dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hapo sio Uislamu huo alikuja nao Bwana Mtume. Wastamiru ala al-i'tisami biha. Kwa hivi twawaita watu wote walimwenguni, tukianzia katika mji wetu huu wa Goma, tukielekea katika Nord Kivu nzima, tukielekea katika jamhuri nzima ya kidemokrasia ya Kongo, ni kuwaita watu wote kushikamana kwa malezi na maelekezi ya Uislamu, ambayo Uislamu inakusanya makabila zote za ulimwenguni. Utaona ajabu, dini zingine zote, hata wale manabii walikuja kwa makabila rasmi maalum, lakini Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam alipokuja na dini hii ya Uislamu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, makabila zote zilipokea Uislamu. Dunia sio Kongo tu, dunia mzima. Amerika Uislamu wapokea, uzunguni Europe Uislamu pokea, Australia Uislamu, huko Afrika zote Uislamu. Kwa hivyo utatizama makabila zote, Waarabu na wasokoa Waarabu, wazungu na wasokoa wazungu, mpaka leo wamkubali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni amiru lmuminin, amiru lalami kullu, yani huyu ni amiri ya walimwengu, rahmata lilalamina. Ni kweli, sio uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama asingekuwa kiongozi asingekubaliwa na walimwengu mzima. Popote wewe utakwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amir. Kama leo tunaswali dunia mzima, ni yeye alikuja na mipango ya swala. Kama leo anakuambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, umpendelee, uwapendelee watu unayoyapendelea nafsi yako, yale mazuri unayoyapenda wapendelee na ndugu zako, ni yeye alofundisha. Haqul jirani, yani zile haki za jirani, ni yeye alofundisha. Ala ala fi jirani walau kana yahudian au nasrania, jilazimisheni kuwafanyia wema na kheri majirani zenu, hata kama ni Wayahudi au na Manaswara, yani Wakristo. Zote amezifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni malezi yake yale na mafundisho yake. Kisha watakutueleza ati Uislamu inaweza kumkosesha mtu amani kwa mafundisho ya Uislamu kama hayo neema aliyokuja nao Bwana Mtume. Allah ala fi jirani walau kana yahudian au nasrania, jilazimisheni Waislamu kuweta, yani mjitahadhari sana na kuwaudhi hao majirani zenu ambao ni Wayahudi na Wakristo, Manaswara yani. Ya? Inamaanisha Bwana Mtume alitaka Uislamu iishi na watu wote kwa uzuri. Huo ndio Uislamu, na watu wapende Uislamu kwa tabia nzuri za Waislamu, kwa sababu Uislamu ni amani. Kwa hivyo inabidi kuonesha ile uzuri ya Uislamu ya amani, ili watu waupende Uislamu, waupokee kwa uzuri. Isiwe wewe Muislamu ndo na tabia za uongo, ukikamata deni ya mtu haulipi, wewe ndo mlevi, wewe ndo drogere, wewe ndo mnyang'anyi, wewe ndo mtu mfisadi, haifai kabisa. Onesha tabia nzuri hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, ili wapate kuupokea Uislamu kwa ridhaa zao wenyewe. Umati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqad amarakum rabbukum bidhalika yuridu rahmatakum, ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu amekwisha kuamrisheni Waislamu kwa hilo jambo la Uislamu, yani kupokea neema ya Uislamu. Ala amekwisha kuamrisheni hili jambo ili iwe ni rehma. Ataka rahma, tuwe katika rahma, tuwe katika ikram. Wa antasadu dunia wa ukhra, ili tupate kuwa na uzuri, tuishi vizuri katika dunia na akhera. Ukikwenda kwa maadili ya Uislamu duniani utakuwa ndani ya salama. Mimi kila mara huwa nafahamisha watu katika darsa, katika mihadhara, nikasema lao kama watu wangeheshimisha malezi au maadili za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hata hizi jela zote zisingekuwa, wangefunga nani? Pamoja na kuwa kuna watu wengine wanafungwa kwa njia ya dhuluma na urongo na kuzuliwa mambo haya, ile ni maarufu, lakini wengi ambao wako kwenye majela za Makakwangura, zile jela za wapi na wapi huko, utaona ni watu waharibifu. Wengi ni waharibifu, wengi ni waharibifu. Saa ingine alibaka, Uislamu unakataza kubaka. Utabakaje kama Muislamu wewe, wakati kuna aya pale kali nasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kabla hujabaka usikurubie kwanza. Kabla hujazini na mke wa watu usikurubie kwanza. Kabla hujazini na binti wa watu usikurubie kwanza. Kwa mfano kama huo, iti walikufunga juu libaka wewe, unapatikana Kakwangura, unapatikana jela ya Munzenze, unapatikana sijui Makala. Wewe Muislamu itakuwa ulikwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio kwa maana tukasema tuupokee Uislamu kuwa ni neema, na tukiwa Waislamu iwe ni miguu yote miwili, sio mguu moja nje ingine ndani, haifai kabisa. Hayo sio maadili aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwe Waislamu wazuri, wasikilizaji wapenzi, tuwe ni Waislamu wazuri. Qala jalla wa ala fi muhkami tanzili ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahu alazim. Ni kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala awaita wenye imani kwamba wamuogope haki ya kumwogopa. Hapo ndio kuwa Muislamu. Imani tumejaliwa na Allah, tuendelee kumwogopa. Kumwogopa Allah sio kama umemwona simba kisha ukamwogopa au chui. La, kumwogopa Allah inamaanisha ni kule kuzifuata alizozitaka na kuamrisha na kukatazika na aloyakataza tuyawache. Kisha tia walikufunga Munzenze, uliingia ndani ya prison Makala, Kakwangura, kwa sababu kesi ya huyu Abubakari na Umari alibaka, kesi ya huyu Abubakari na Umari alizini mke wa watu, kesi ya huyu Umari na Uthmani ni kwa sababu alibomoa duka la watu na mbuzi za watu zikakwepeshwa. La haula wala quwata. Subhanallah, vitu kama hivi havifai katika mujtama wa Kiislamu. Amefungwa kwa nini ule Yusuf? Unajua bwana alikamata deni ya watu alafu miaka 5 hajalipa. Hizo ni aibu, haifai katika mafundisho aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo tukiwa sisi tutafata Uislamu pamoja na maelekezi yake aliyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ni rahma wa ikramakum, na inakuwa ni ikramu tumejaliwa na Allah, wa antasadu dunya wa ukhra, hiyo itakuwa tutapata saada ya duniani na akhira. Waalamu anna man zagha an ni'mati lislam, jueni ya kwamba atakayekwenda kombo tu na hii neema ya Kiislamu yani akakosa hiyo faida, akapotea, akakosa, hakufaulu ile neema ya Uislamu. Yoyote ambaye hakufaulu hii neema ya Uislamu, fahuwa halikun la muhala, huyo anakuwa yeye ni mwenye kuangamia, kupata hasara. La muhala, yani inatuonyesha kwamba hapana budi, yani ndio hivyo, hakuna kitakachomzuia yeye kutoangamia, hakuna kizuizi. Ikiwa wewe qad zagha rajulun an ni'mati lislam, mtu amekwisha kuenda mbali tu ndani ya zeri zake, ametoka katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni mwenye kuangamia kabisa. Wa khasirun mu'azzabun, ni mtu atakayepata hasara, atakayeadhibiwa. Ahalaka nafsahu, ye mwenyewe ameangamiza nafsi yake kwa matendo yake machafu hayo, kwa ukorofi wake yeye mwenyewe. Wadhalamaha dhulman, na wewe mwenyewe kwa ajili ya ukorofi wako, kwa ajili ya ufisadi wako na uharibifu wako umejidhulumu nafsi yako. Dhulman la akbar minhu, yani dhulma ambaye hakuna dhulma kubwa kama hiyo zaidi. Wa akhazaha wa ashqaha biladhabi lukhrawi alabadi, ni pale sasa Unakuwa unafedhehesha mwenyewe hiyo nafsi yako, khizaya duniani, washkaha mbaya zaidi kwa adhabu ya ukhrawil abadi, kwa sababu wewe utapata adhabu akhera ya milele abadal abidin. Waqad qala azza wa jalla zajiran wa murahiban fil Qur'ani al-Majid, na amesema tayari Mwenyezi Mungu hali ya kukemea na kutishia wale ambao kwamba wana mafikiri mpaka leo ya kwenda kinyume na Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran surati Ala Imran, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sadaqa Allahul azim. Ni hapa kwamba Mwenyezi Mungu anasema mtu yule yoyote, mwanaume au mwanamke, kijana, binti, mtu yule yoyote atakayetafuta kinyume na isiyokuwa Uislamu kuwa ni dini yake ya maelekezi, ya uongozi, ya hidaya, ya kumrekebisha duniani hapa, akatafuta dini nyingine isiyokuwa Uislamu, huyo falan yuqbala minhu, hawezi kukubaliwa na dini yake katu, hawezi kukubaliwa dini yake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na kama hakutubia na akarekebeka, bado angali hapa hajakufa, akafa kwa hiyo hali, aelewe vizuri, wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye huko akhira atakuwa miongoni mwa watu watakaopata hasara ya matendo yao. Haya ndio yalikuwa machache tuliyoyaandaa kuwaelezea Waislamu ili tupate kujua neema ya Uislamu na tuupokee Uislamu namna alivyokuja nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni kiongozi wa umma, kiongozi wa walimwengu, ambaye anaheshimika na wafalme. Bwana Mtume anaheshimika na wafalme. Leo angalia wakati ya pelerinage, wakati ya hija anavyoheshimika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaheshimika na wafalme, anaheshimika na maraisi, anaheshimika na wajenerali, anaheshimika na wakana, anaheshimika na aina yote ya binadamu. Tena Bwana Mtume ni wa matajiri, ni wa wafalme, nabii wa mayatima, nabii wa wafakiri, nabii wa wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa tajiri wa imani uko pamoja na yeye, ukiwa maskini hajali, yeye ni rahmatan lil alamin, Bwana Mtume Muhammadin. Haya ndiyo ambayo twawafikishieni. Ukitamani kuwa Muislamu mzuri, huo ndio Uislamu. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu. Nakoma mpaka hapa hivi, twawaombea kila la kheri, na kwa dua zenu pia. Sisi tumefundishwa katika mila yetu ya Kiislamu kuombeana dua. Twawaombea sisi kheri na karama na barakati, na sisi twaomba kwenu kutuombea ili tupate kuimarika katika kazi ya dawa, katika mambo ya kheri, insha Allah taala. Barakallahu fikum wa alaikum. Allahumma inna nasaluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma qad zada al-fasadu fanajina. Allahumma qad ajiza al-atiba'u fadawina. Allahumma hurusna bi'ainika allati la tanam waknufna bikanafika alladhi la yuram. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nashku bathana ilayka wa nufawwidhu umurana ilayk ya ghiyath almustaghithin ya daraka alhalikin ya mujiba da'wat almudtarin istajib lana ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.